Guys, naomba leo nitoe tamko. Marufuku Tanzania hii kumfananisha Starboy Allan Okello na Clatous Chota Chama. Hizi quality ni mbingu na ardhi. Katika magoli matatu Allan Okello kahusika kwenye magoli yote, assist moja, goli mbili, man of the match. Anastahili kuokoteshwa na wananchi. Huyu jamaa anajua mpira. Ah, mwanangu Okello aliyemleta aishi miaka mingi sana duniani.
Maneno yalikuwa ni mengi pindi anakuja kwamba ni mchezaji wa kawaida na aina ya wachezaji wake wako wengi sana kibongobongo. Ameimprove wapi hasa?
Ah, kwanza nadhani kitendo cha kumuona rais wa vilabu anasitisha mikutano yake, anafunga safari, anamfuata mchezaji, unajua ashafanya analysis ya kutosha. Wanaosema Starboy Allan Okello alikuwa anahitaji upepo kuingia kwenye mfumo wamemkosea sana. Ndugu yangu Scope Boy, sisi Simba tunahusika sana kumjenga Allan Okello kwa sababu tulipaswa kipindi kile Allan Okello hajawaka tumsifie na sio kumkosoa, kwa sababu ukimkosoa Yanga wanajicho, Yanga wanasikia. Umeelewa? Wamekaa chini na Starboy Allan Okello wakaangalia shida nini, wakagundua tu ni pressure za nje ya uwanja, wakamtafutia mtu wa saikolojia, Engineer Hersi akakaa naye chini akamtengeneza vizuri, bwana mdogo amewaka. Wallahi na hapa huyu ni MVP wa msimu ujao. Kama angeanza dirisha kubwa la usajili, raundi ya kwanza angekuwepo Starboy Allan Okello, angekuwa MVP, angekuwa top scorer, angekuwa mchezaji bora, angekuwa kiungo bora, angekuwa yani, sio I don't know nimtolee sifa gani, lakini kwangu mimi ni bahati sana ligi ya NBC kuwa na mchezaji kama Starboy Allan Okello. Na niwaombe pia hizi mechi timu za Ulaya zisimuone. Huyu ndio mchezaji magoli anayofunga anastahili kwenda kugombania tuzo.
Ah,
Mimi nakwambia haya magoli ya Okello ndio anastahili ya kupigiwa kula kwenda kugombea tuzo. Na wale wanaotoa tuzo za FIFA wakiaona haya magoli ya Starboy Allan Okello wanampa tuzo, kwa sababu ni aina ya goli ambayo mchezaji anapambana, mchezaji anafungua vyumba, anachagua engo, sio yale magoli ya Chama ya bahati nasibu. Tunaanza kushawishiana, oh, mara nisaidieni kuliweka Insta story, nisaidieni sijui FIFA walione. Hakuna vitu kama hivyo. Goli la Starboy Allan Okello linaonekana duniani.
Magoli matano, asisti 7 kwenye NBC Premier League ni tosha kwamba anafaa kuingia kwenye tuzo za MVP?
Ah, kabisa, kwa sababu kutokana na muda aliosajiliwa na kiwango anachokionyesha, kiukweli matokeo aliyoyaleta Young Africans ni makubwa sana. Na Starboy Allan Okello kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa mtamu. Naelewa kwa nini Young Africans wamefukuza kocha, kwa sababu unaona kikosi anachokipanga Starboy Allan Okello anacheza katikati. Kipindi yuko Pedro, Allan Okello kwa anacheza pembeni. Lakini unamuona kabisa huyu Morini pembeni anacheza Okwasi, yani beki winga, alafu Starboy anaingia kati anaenda kufunga. Kiukweli tutamuimba sana.
Nadhani.